Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni katika mwendelezo wa vipindi au darsa zetu kiujumla, na leo tutazungumzia tafsiri ya kuona tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin lilmutazawija, kwa mwanamke au kwa msichana aliyeolewa. Msichana aliyeolewa akiona tendo la ndoa usingizini, hii ndoto inakuwa inaashiria kitu gani au inaashiria nini? Na kuomba tulia, ndugu yangu mtazamaji, niweze kukujuza biidhnillah. Lakini kabla hatujaendelea, niwakumbushe wale ambao mna maradhi yasiyoonekana hospitali, mna maradhi yasiyoonekana hospitali kama maradhi ya kichawi, husda, mashaitani. Unahitaji visomo vya kurahisisha mambo yako, labda riziki zako zimekuwa ngumu, unahitaji visomo, unahitaji kusomewa. Hebu tuwasiliane. Watu wanakuchukia bila sababu, unakosa usingizi usiku, unaota mandoto ya ajabu ajabu. Hebu tuwasiliane tukusaidie ndugu yangu mtazamaji kupitia dua. Naam, sasa Ibn Sirin anasema maana ya kwanza, anasema almutazawija allati tara fi manamiha anna zawjaha yujamiuha, anasema msichana aliyeolewa au mwanamke aliyeolewa akiota katika usingizi wake ya kwamba mume wake anafanya naye tendo la ndoa, Shekhe anasema fahiya dalala ala istiqrari hayatiha zawjiyya, hiyo ni ishara ya utulivu wa maisha yake ya kindoa. Ina maana maisha yake ya kindoa haya anayoishi kwa sababu ameolewa, basi Mwenyezi Mungu atayajalia utulivu. Wa mashairu alhubbi almutabadila bainaha wa baina zawjiha, na hiyo inaashiria hisia za upendo baina yake na mume wake, yani wote wanapendana, yeye anampenda mume wake na mume wake anampenda huyu msichana aliyeolewa. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, shekhe anasema aljimau maa ghairi zauji fi manami almar'a, kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye si mume wake, mwanamume ambaye si mume wake wa halali wa ndoa, kwa msichana aliyeolewa akiota ndoto hiyo, shekhe anasema ndoto hiyo inaashiria ala annaha taqumu, ya kwamba huyo msichana anafanya taqumu bibadhi al-af'ali al-khati'a. Hii ndoto inaashiria kwamba huyu msichana kuna matendo fulani anayafanya ambayo ni makosa, kuna matendo fulani ya haramu anayafanya. Wallati alaiha tauba minha, ambayo anatakiwa kutubia, anatakiwa kuyaacha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajiangalie ni matendo gani anayafanya ambayo anahisi haya anamkosea Mwenyezi Mungu, anatakiwa kuyaacha. Lakini maana nyingine shekhe anasema kama yushiru aljima'u ma'a ghairi zawji fi manami almutazawija, kama ambavyo inaashiria ndoto ya tendo la ndoa kwa mwanamke aliyeolewa na mwanamume ambaye si mume wake, ilal khilafati, pia inaashiria migogoro, allati taqa'u baina almar'a wa zawjiha, ambayo itatokea baina ya huyu mwanamke na mume wake. Wa rubbama tuaddi ila alinfisali, inawezekana hiyo migogoro ikapelekea kutengana, wanaweza wakatengana kabisa huyu mume na mke. Hiyo ni maana ya tendo la ndoa na asiyekuwa mume wake kwa msichana au mwanamke aliyeolewa. Shekhe anaendelea anasema, aljimau fil manami libni Sirina inda almar'ati almutazawija, anasema tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin na kwa mwanamke aliyeolewa, yani mwanamke aliyeolewa akiota yuwafanya tendo la ndoa, yushiru ila si'ati rizqi. Shekhe anasema pia ndoto hiyo inaashiria upana wa riziki, Ukubwa wa riziki, maanake Mwenyezi Mungu atamruzuku riziki kubwa. Wa raghada alhal, na maisha mazuri. Wal malil wafiri, na mali nyingi. Huyu msichana atapata mali nyingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Anaendelea shekhe anasema, kama yumkinu an yadulla, kama inavyowezekana hiyo ndoto kuashiria ala husuli zawjiha ala mansabin jayyidi, yani pia ndoto hiyo inaashiria, inawezekana pia ikaashiria kwamba mume wake atapata cheo kizuri fil fatrati alqadima, katika siku za usoni. Huyo mume wake atapata cheo kizuri katika siku za usoni. Naam, shekhe anaendelea anasema, man tara nafsaha saida wa zawjuha yumarisu aljimaa ma'aha fil manami, anasema na msichana mwenye kuota, mwenye kujiona na furaha, yani mwenye kuota ana furaha na mume wake anafanya naye tendo la ndoa, yani anaingiliwa na mume wake. Shekhe anasema tu'tabaru tilka ru'ya, inaashiria ndoto hiyo ila hulmiha qariban au hamliha, ila hamliha qariban. Taib, ndoto hiyo inaashiria huyu msichana atabeba ujauzito, atabeba mimba siku za usoni, yani hivi karibuni, katika siku za usoni huyu msichana atabeba mimba. Mwenye kuota au mwenye kujiona ana furaha alafu anaingiliwa na mume wake, huyu msichana atabeba mimba katika siku za usoni. Ama shekhe kwa kumalizia anasema kuota tendo la ndoa, hulmul jimau fi manamil mutazawija, kuota tendo la ndoa katika usingizi wa mwanamke aliyeolewa, ishara ila alfaraji alqaribi, pia ndoto hiyo inaashiria unafuu katika siku za usoni, au unafuu umekaribia katika mambo yake. Kama kuna mambo yake yalikuwa magumu, basi unafuu umekaribia. Wal akhbaru saida, na atapata habari njema, habari nzuri. Kuna mtu atakuja atampa habari nzuri, habari za kufurahisha, habari za kufurahisha. Kwa hivyo hizo ndio maana za tendo la ndoa au ndoto ya tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin na kwa mwanamke aliyeolewa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.